Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo akiwa amenifikisha salama kabisa mahali hapa. Ni mara nyingine tena naongea na waandishi wa habari tangu wiki iliyopita ambapo tulipata wasaa wa kuzungumza wakati nikitangaza nia. Ndugu waandishi wa habari mliohudhuria hapa pamoja na Watanzania wenzangu popote pale mlipo katika nchi yetu ya Tanzania. Siku hii ya leo binafsi nina furaha kubwa sana kwa sababu nimeweza kutekeleza ile adhima yangu njema kwa maslahi mapana kabisa ya nchi yetu na vizazi vyetu. Leo tarehe 14 mwezi Julai 2020 nimekuja kuchukua fomu rasmi ya kuomba ridhaa ya mkutano mkuu wa chama changu na wanachama wa ujumla ili niweze kuipeperusha bendera ya chama kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi unaokuja wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Uchaguzi mkuu unakuja hapa mbele na imani wote tunafahamu, lakini pia katibu mkuu ameeleza kwa kirefu kwamba chama cha ADC kina nafasi kubwa sana ya mwanamke ndani ya chama kuingia kwenye nafasi za uongozi, lakini pamoja na maamuzi. Mimi kama mwanamke, baada ya kukidhi vigezo vyote, basi siku ya leo mmeona wote nimekabidhiwa fomu hapa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya mwaka 1977 ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Lakini pia ndio mwenye dhamana ya kulinda amani ya nchi pamoja na tunu mbalimbali za taifa na yale yote. Yeye ndio mwenye jukumu kubwa la kuhakikisha kila Mtanzania anafurahia matunda mema ya uhuru na mshikamano ambayo muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Abedi Amani Karume walituachia, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kila Mtanzania anapata kwa haki yake kabisa kikamilifu fursa sawa pamoja na mgawanyiko sawa wa rasilimali za nchi yetu katika kujipatia maendeleo na kujenga taifa hili. Hivyo hii sio kazi rahisi kabisa, wala sio kazi ya kubahatisha. Haya ni majukumu mazito ambayo yanahitaji mtu imara, mwenye uelewa mkubwa, mwenye ujasiri, mwenye uthubutu na mwenye misimamo imara ambayo haiwezi kutetereka. Zaidi, kazi hii inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuwaleta Watanzania pamoja, kuwaunganisha bila kujali tofauti zao za kidini, imani, kabila wala rangi. Lakini pia katika kusimamia na kupigania maslahi mapana nchi hii. Hivyo basi, baada ya kujitafakari kwa umakini na kushauriana na watu mbalimbali wenye hekima, wenye maono makubwa zaidi, nimeamua kujitokeza hadharani na kuomba ridhaa ya kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika nchi yetu, nikiamini kabisa kuwa sifa hizi ninazo na uwezo wangu wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uweledi na manufaa ya Watanzania wote. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli anayemaliza muda wake katika kipindi hiki cha miaka 5 imefanya mambo mengi mazuri. Hilo swala liko wazi katika nyanja mbalimbali tofauti, lakini haijafanya vya kutosha. Na hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea siku ya leo nikawa hapa mbele yenu pamoja na nyinyi ili tuweze kuchambua yale ambayo hayajafanyiwa kazi na ambayo ni ya muhimu zaidi kwa Mtanzania ili tuweze kuyatekeleza kupitia sera na ilani nzuri kabisa ya uchaguzi ya mwaka 2020 ya chama cha Alliance for Democratic Change. Bado katika nchi yetu kuna uhaba mkubwa sana wa vituo vya afya, uhaba wa wataalamu ikiwemo madaktari, manesi, walimu. Miundombinu ya elimu bado ni mibovu sana, haswa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi yetu, vijijini, ikiwemo ukosefu mkubwa wa madawati, vitabu vya ziada na kiada, nyumba za walimu, nyumba za madaktari na miundombinu ya umeme pamoja na maji. Lakini pia ukosefu wa ajira na upatikanaji wa pembejeo bora kwa ajili ya ukuaji wa kilimo cha nchi yetu. Hivyo vipaumbele vyangu mimi katika kuendea kwenye kushika dola kwenye nchi hii vitakuwa ni hivyo, na ndicho hasa kinachonisukuma niweze kuomba ridhaa kwa Watanzania ili niweze kuisimamia na kutekeleza ilani ya chama changu ili kuleta maendeleo na ukuaji wa kweli wa uchumi wa taifa letu, lakini pia ukuaji wa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, wote tunafahamu kwamba tuna tatizo kubwa sana la ajira ya vijana katika nchi yetu. Limekuwa ni tatizo na limekuwa tatizo sugu kwa miaka takribani 50 sasa. Ingawa kwa miaka karibuni tumeweza kuboresha uzalishaji wa wataalamu, kwa maana ya kwamba vijana wasomi kutoka ndani ya vyuo mbalimbali, ambao vijana hawa wanasomeshwa kwa gharama za mlipa kodi wa Tanzania, pesa ambazo zinaweza kurudi kwenye mzunguko zikafanya maendeleo mengine ya nchi. Lakini vijana tukishawazalisha wanakosa ajira. Kwa maana hiyo ni kwamba wanashindwa kulipa mikopo ambayo wanakopeshwa na serikali waweze kusoma. Kwa hiyo ilani na sera ya chama changu cha ADC inakwenda kutafuta ufumbuzi wa kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kila kijana wa Tanzania anayepatiwa elimu basi anapata ajira ya kutosha ili kuweza kukuza uchumi wake peke yake, lakini pia kuwa msaada na nyenzo kubwa zaidi katika kuendesha miradi na shughuli mbalimbali ambazo taifa tunawategemea wataalamu wao. Elimu ya Tanzania bado iko chini, wote tunafahamu, lakini pia nimeelezea habari za vifaa vya elimu, vifaa vya ziada na vifaa vya kiada. Ukienda mikoa ya pembezoni, ukienda Rukwa pembezoni kabisa huko, tunaona sisi tuko kwenye habari, tupo kwenye mitandao, tunatazama, tunaona kuna shule huko hazina madawati, shule hazina mapaa, shule zimejengwa kwa udongo kiasi kwamba zinahatarisha maisha ya walimu pamoja na wanafunzi kwenye maeneo hayo. Maeneo mengi ukienda mkoa wa Ruvuma chini kabisa kule tunaona pia. Kwa maana hiyo maeneo ambayo yanaonekana kama yameweza kufikiwa ni yale maeneo ambayo yapo yanaonekana kwa zaidi, lakini maeneo ya pembezoni mengi yamesahaulika na wananchi wa pembezoni ni kama vile wanaishi nchi nyingine kabisa na sio Tanzania. ADC tunakwenda kugusa maeneo hayo ili kila Mtanzania aweze kupata faida ya yeye kuwa Mtanzania na wote tuweze kufaidi kwa pamoja tulichonacho. Lakini pia ilani yangu na vipaumbele vyangu vipo kwenye kilimo. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, zaidi ya 85% ya ardhi ya Tanzania haijaguswa. Haijaguswa kwa kilimo, haijaguswa kwa chochote. Ni mapori tu yako yamekaa. Lakini tunafahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa Mtanzania. Kwa hiyo kama kilimo kitaboreshwa vizuri kwa wakulima kuweza kupatiwa vifaa tija vizuri vya kuendesha kilimo, pembejeo, pamoja na viwanda vizuri vidogo vidogo vya kuweza kukuza thamani ya bidhaa zao, mazao ambayo wanalima, tuna uhakika Tanzania hii itakuwa ni Tanzania nyingine kabisa ya mfano. Tunajenga viwanda vingi, lakini bidhaa ambazo tunazalisha Tanzania bado ni bidhaa duni. Kwa hiyo mbali ya kwamba tunajenga viwanda, tunahitaji kilimo kiwe cha tija. Mazao ambayo tunayalima yawe mazao ambayo yanakubalika kwenye soko mbalimbali za kimataifa, ili tuweze kuwainua wakulima wetu na wao waweze kukua pamoja na uchumi ambao unakuwa sasa hivi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ukuaji wa uchumi wa kweli utatafsiriwa kwa kuleta maana kwa Watanzania wa kawaida endapo kila mmoja wetu ataona mabadiliko ya ukweli na ya kipato katika maslahi yake ya kila siku. Ni imani yangu kuwa kama nchi itafanya vizuri kwenye uwekezaji wa kweli katika sekta ya kilimo ambayo ndio inaajiri zaidi ya robo tatu ya Watanzania wote, basi Watanzania wetu wataweza kupata ajira kweli na kuwapatia ama kuwaongezea kipato, jambo ambalo litawatoa wao na kuwaondoa kabisa katika umaskini ambao sasa hivi umekithiri haswa vijijini. Hii hali nzuri ya maisha wa Tanzania tunaiona tukiwa tuko huku kwetu, lakini sisi ambao tunatembea vijijini tunakwenda pembezoni pembezoni kabisa, hata nyinyi nafikiri huwa mnaenda, kuna maisha tofauti sana na ambao tunaishi mjini. Kwa hiyo ADC tumejipanga kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo hayo ya Watanzania. Ni matumaini yangu ya dhati kuwa baada ya mchakato huu wa kujaza hizi fomu na kuzirudisha na utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za chama changu, mkutano mkuu wa chama utaifanyia kazi. Wataridhia na kwa kauli moja wataniteua mimi kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kwa pamoja mimi na nyinyi Watanzania wenzangu tuweze kushirikiana kujenga taifa letu na kuleta mageuzi ya kweli ya kiuchumi katika taifa hili. Zaidi ya miaka 50 sasa ya uhuru nchi yetu, ni wakati sasa wa Mtanzania kuona matunda halisi yanayotokana na uhuru na rasilimali zetu. Tanzania tuna rasilimali nyingi sana ambazo tunahitaji tuzitumie ili ziweze kutumika kuwa faida kwa Watanzania wote. Kwa hiyo endapo mkutano mkuu wangu wa chama ambao tunategemea kuufanya hivi karibuni Utanipa ridhaa, basi nitakuwa nimepata kibali cha kuja kuwaomba ridhaa wa Tanzania nyinyi pamoja na waandishi wa habari nyinyi mlioko hapa, ili muweze kunipa kura za ndio Oktoba 2020 niweze kupata kibali cha kuwatumikia Watanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.